Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
E bwana, tuko hapa na Karima Story na huyu jamaa ni shabiki wa Harmonize.
Mm.
Ni shabiki wa Harmonize.
Yeah.
So ameweza kuwalipua sana Wasafi kama kawaida yake.
Kama kawaida yake. Yaani hapa ni Chibaba, hamna tofauti. Ye Chibaba baba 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 baba. Huyu mshikaji una Chibaba.
Chibobo. Chibobo.
Eh bana sikia niwaambie hivi nyewe ndugu zangu. Kwa hiyo mshikaji naye wana Harmonize mshikaji bana ni ukitaka utrendi tafuta upande, tafuta upande mimi nampondea nani?
Mdomo.
Kwa sababu unajua ukiwapondea wale wengine huwezi ukapata wafuasi. Yaani ukiwapondea kwa mfano uamke tu asubuhi unampondea tu Jux, huwezi kupata hata wateja, upate wateja. Uamke tu asubuhi unaanza kumpondea Barnaba. Barnaba usini nini una issue, upate wateja. Tafuta upande ambao una nguvu. Mimi asivi nampondea hasa yani uwe upande hata wa Barnaba.
Yaani na pande zenyewe ni mbili. Na pande zenyewe ni mbili. Diamond, Harmonize. Alikiba hana upepo.
Hana upepo. Utapoteza muda wako. Na nitakiwa kama unampondea ili uweze kupata wateja zaidi. Umpondee, unampondea hata Mondi au Harmonize. Hao wawili tu. Usichanganye kwanza rekodi nzima, si ni nini? Wewe cheza tu na Harmonize, una issue kama Baba Levo. Ashaamua kucheza na Harmonize tu. Hawatukanagi wale wengine. Yaani ikitokea akiuliza kama vipi Kaibla siku kana sasa bwana anaimba nini Ibra? Labda akapambana na kina Zuchu, yani kidogo yani, lakini Harmonize unakuta anamkazia zaidi.
Sasa huyu jamaa bwana ameweza leo kuja na jipya, anasema hivi.
Konde Boy. Upande wa pili kumekucha huko. Yaani tokeo ulivyoondoka wewe mpaka sasa hivi hawana idea kabisa. Kwa sababu nakumbuka hata ile idea ya kufungua redio wewe ndio uliwapa. Au vipi bana, ambao sasa hivi wanatamba nayo. Idea ya kufungua production wewe ndio uliwapa, na yule director wewe ndio ulimleta. Sasa hivi nikupe habari ndugu yangu, kuna msanii ambaye ulimleta pale. Nakumbuka yule msanii ulimleta wewe na ana kipaji kweli. Anazalilika. Yaani yule mtoto angekuwa na moyo wa ujasiri, sasa hivi angekuwa yuko na wewe Marekani. Haya bwana, baadaye. Yako.
Jamaa anaongea kwa sauti. Jamaa.
Konde Boy.
Haya bwana, haya bwana baadaye.
Anacheka. Alafu anakuwa yuko kitaani sijui nyumbani hawa. Guys,
Ndio si shule.
kama ni mpenzi basi mpenzi wake ana kazi. Kama ni mpenzi mpenzi wake ana kazi sana.
Wadada pia wanapata kazi tuangalilo.
Sana sana wanateseka sana. Angalia na watu wa kudate nao jamani. Sasa mtu kama anakuwa anakuzalilisha. Ukishangaa siku moja tunakuona huyu jamaa si ndo huyu jamaa si ndo anaongea ongea sana mtandaoni, si ndo huyu? Ndo huyu unakuta timu Wasafi, si ndo huyu jamaa huyu Kolo huyu. Alafu mpenzi wako upo naye sasa anaanza kuitwa Kolo, inakuwaje sasa? Inabidi sometime angalia na kudate nao jamani. Sije kaibika siku moja unampeleka hata ukweni, kumbe babako ni WCB. Unasema huyu si ndo aka anamtukana sana Diamond huyu. Umemtoa wapi? Unaitwa kwanza, njoo kwanza. Hivi ulisha kumuona wapi? Babu namjulia wapi? Huyu si shabiki wa Konde Boy huyu. Ndo umemjuaje baba?
Unasikia baba mkwe.
Baba mkwe, sikia mtoto wako kitambo sana niko naye. Kwa hiyo usiendelee kunifuatilia mzee kwa sababu
Haya bwana baadaye. Kuja ukika watu wa vijijini wale. Wanajua wale watu wa vijijini hata kama umeshaenda mnakuwa tu bado mnaongea.
Na kibasket chake takuja huko, subiri baadaye. Kweli bana ise. Kwa mshikaji anakuambia msanii gani ambaye aliletwa na Harmonize pale Konde Gang WCB mpaka sasa hivi anateseka?
Lava lava.
Itakuwa na Lava kwamba ana Harmonize ndiye alitoa idea ya TV na radio.
Kwenda.
Kumbe mshikaji yuko vizuri sana mshikaji.
Ya Harmonize ndo aliyetoa hiyo idea. Alisemaga mwenyewe, alikuwa anafanyiwa interview pale East Africa Television.
Okay. Anasema sisi ndo ni chombo.
Akasema mimi ndo niliyetaka kufungua redio mara ya kwanza, redio na TV, na nikanunua vifaa, mic na kila kitu, na ndo mpaka sasa hivi bado vinatumika mle Wasafi.
Kumbe dogo ana mawazo positive sana.
Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kusema bwana, nataka tufungue hapa production yetu, na nikamleta Kenny na vifaa vya kwanza kununua ilikuwa ni mimi, na vifaa vyote ni Sara ndo alinunua.
Fungue production vya kaka.
Unaona bwana, na Diamond akasema niweke tu shavu.
Kwa mwamba ana vitu positive kabisa. Ile mbegu ile iliota kwenye udongo.
Ndio maana jamaa limesimama, unajua?
Kwa sababu kuna mbegu ziliota kwenye jiwe, zianguka kwenye jiwe hazikuendelea zikakauka.
Ndio maana jamaa limesimama. Ina maana sometime pia hata matua manini jamaa alikuwa anasema bwana, kwa nini tusije na hiki?
Ana plan.
Kwa nini tusifanye hiki?
Anakuja na idea mpya. Kweli mshikaji yuko vizuri sana.
Ndio maana Diamond za chinchini sikia alichanganyikiwa kabisa baada ya dogo.
Baada ya kusikia mwamba anataka kuchora. Yeah, of course mshikaji, kama mshikaji akawa na madini ya hivyo tunafanya kafu kinatokea. Unajua unaweza ukawa na uwezo wa kufanya kitu fulani lakini huna idea. Mtu anakuambia kwa nini usifanye hiki? Sema, ah, kweli Mungu point.
Alafu jamaa anaona sasa, alikuwa anaona mbona tu idea zangu alafu zinalipa, alafu jamaa anapata faida, wengine unajua kwamba nafaidisha yani mtu.
Yeah.
Ni bora nikatoka hiki kikawa changu mimi.
Mshikaji yuko vizuri sana. Kwa unakuta hata Lava Lava ni huyu jamaa anajua kuimba sana huyu. Msikizeni. Lava Lava kawekwa hivi mambo ya eni maana
Lakini mbona wanasema Lava Lava alifuatwa THT.
alikuwa tishi.
Akafuatwa pale.
Labda ndo mjeshi mwenyewe.
Tena ndo wanasikia Diamond ndo alienda kumtafuta.
Kwamba mshikaji nini? Labda connection, labda lijeshi ndo limwambia mwanangu kuna dogo mmoja nimsikia naimba sana yule. Eh? Huwezi jua ndugu yangu au ni nani yuko pale, labda nani sasa, kwa sababu wengine wote washatoka. Wote wanafanya vizuri, yeye ni wakina Mbosso anafanya vizuri, Rayvanny anafanya vizuri.
Kuna mtu anateseka nani?
Na kuna mtu anayeteseka pale nani?
Lava Lava.
Kwa sababu angesema kwamba kuna kidogo labda ametoka, tungesema labda hata Stone labda akachomoka nini, amepelekwa na Harmonize. Lakini sasa huenda hatujui ni nani. Watakuja tujue baadaye kule. Kwa Mondi bana analivimbia lidogo, lakini lidogo lina madini. Sasa kaja likafungua kitu kikubwa ambacho hata yeye akashindwa kusema ah, dogo ana akili sana huyu eh.
Sana.
Vichwa vyote vile vimeshakaa vimeshashindwa, lakini dogo anakuja na wazo jipya. Wakina Lava Lava, wakina Mbosso hawana mawazo kabisa mapya ya kumuendeleza bosi. Bosi nunua meli. Washauri asili na wakina Baba Levo. Nikamcheki Bigi. Bigi vipi Stone umeona? Yaani ushauri wote akamwambia tu Diamond list amenitumia zote.
Kwa hiyo Harmonize inawezekana licha ya kuimba tu alikuwa ni mtu ambaye ana mawazo.
Mawazo positive. Kwa ndo maana Mondi akuta
Swala lile la vifaa hawajawahi kuliongelea.
yeah, na alishasema karibia mara mechi baba analiongeaga mara kwa mara.
Manake ni kweli.
Yeah, kweli kwamba vifaa vyote hivi ni vya kwake, Ken alimtafutia mwenyewe,
Studio ile ya Wasafi ya WCB ya nani?
akaanzisha yeye mwenyewe.
Ya Wasafi Radio. Mic ziko mle.
Yeye mwenyewe za mshikaji likaanzisha kwa maana yake angebaki pale jamaa angekuja kuwa na hela nyingi kuliko hata nani, kuliko hata boss. Ndio maana hata Mondi akasema kwamba hivi, alikuwa kipindi alikuwa anafanya interview na Lil Ommy kabla hajaja Lil Ommy hajaja Wasafi, akasema kwamba hivi Harmonize ni ndo msanii pekee pale ambaye ana hela nyingi sana kwa sasa hivi kwa wasanii wangu. Yaani ana hela na vitu vingi sana.
Ndio akasema hivyo.
Yeah, Mondi mmoja kwa alikubali mwamba kwamba Harmonize ndo msanii pekee ambaye ana pesa nyingi sana na yuko pale kwangu. Ndo msanii wangu ambaye namuona yuko vizuri.
Kwa ndio maana nilikuwa nikijaribu kufanya hivi na Mondi anasema nataka umo.
Tuingie na mimi. Ili asije akasema sasa dogo maana ninatengeneza vitu vikubwa sana mimi, alafu mimi sina mchongo. Inabidi ni tuwe wote ili sije likafanya maamuzi mazito.
Harmonize akasema nataka hiki na mimi nimo humo.
Nikamnunua tu. Nishangaa sasa bosi nataka ninunue ile kolebo yako. Vipi unasemaje? Angechanganyikiwa Mondi, angemfukuza akamwambia toka, toka. Salama Skate nataka ainunue kabisa. Jamaa anataka kutuzalao.
Wala
Nilikuwa na mawazo positive sana.
hatari.